Mchawi hatambwi. Mtu yote ambaye anatumia shirki huwa hatumiwagi meseji za vitisho. Ukiona unatumia nguvu nyingi za mwili sana kushindana na mtu yote anayetumia nguvu za giza, ujue vita umeishindwa. Sasa unatakiwa kufanya hivi. Leo nitakufundisha ishara ambayo utaitumia kushinda nguvu zote za giza ambazo mtu anazitumia kwa ajili yako, familia yako, ama kitu chochote ambacho kinahusiana na wewe. Na ishara yenyewe ni hii. Tafuta udongo, tafuta na karatasi. Chukua ule udongo, weke juu ya karatasi lako. Karatasi na idadi ya udongo ikutoshe kukanyaga juu ya ile karatasi. Chukua Biblia yako, fungua kitabu cha Yeremia 22:29 mpaka mstari wa 30. Taanza kusema hivi: kwa jina la Yesu, ardhi, andika habari za kwangu, tutaja majina yako matatu, na usikilize hili neno la Mungu, ya kwamba mimi nitamiliki, mimi na watoto wangu tutafanikiwa. Yoyote yule ambaye alitoa manuio yoyote kwa kutumia kitu chochote ambacho kinahusiana na dunia hii, ambayo ardhi ndiyo mama ardhi, utapeleka taarifa. Kama alitumia hewa, utapeleka taarifa kwenye hewa. Kama alitumia maji, utapeleka taarifa kwenye maji, ya kwamba mimi nina amani na vitu vyote vya dunia hii havitanidhuru mimi wala havitanipinga mimi. Kila mahali nitakapokanyaga kwenye ardhi yoyote dunia hii haitanipinga, na kila mahali nitakapofanya lolote kwenye ardhi hii basi nitafanikiwa. Baada ya hapo, ondoa miguu yako kwenye ule udongo, chukua ule mchanga, nenda kamwage nyumbani mwako, nenda kamwage kwenye ofisi yako. Ni kitendo cha imani.